Hujambo na karibu tena mtazamaji wa SQF TV kwa habari mbalimbali. Habari hizi za jioni ninayekuletea ni mimi mtangazaji wako Pendo Gordon katika studio zetu zilizopo hapa Njiro jijini Arusha nchini Tanzania. Dunia inazidi kuhamasisha ulinzi wa haki za mtoto ambapo takwimu za hivi karibuni katika mkoa wa Katavi zinaonyesha kuwa watoto 50 wenye umri kati ya 10 hadi 14 na wengine 12,688 wa miaka 15 hadi 19 wamebainika kuwa na ujauzito. Mimba za utotoni ni tishio kubwa kwa afya ya mama na mtoto. Wasichana hawa wanakabiliwa na hatari kubwa ya kifo wakati wa kujifungua, fistula na matatizo mengine ya kiafya ya muda mrefu. Pia mimba hizi huwakatisha masomo yao na kuwafanya kuwa katika hatari ya kuishi maisha ya umaskini. Takwimu hizo ni za kuanzia mwezi Januari hadi Oktoba 2024, ambapo akitoa taarifa ya ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii ya mkoa katika kikao cha 23 cha kamati ya ushauri wa mkoa, katibu tawala wa mkoa wa Katavi Albert Msovela amesema mimba hizo ni kati ya wanawake 62,265 waliobainika kuwa na ujauzito kipindi hicho.
Januari hadi Oktoba 2024, jumla ya wanawake 2740 na watoto wa kike 614 waliweza kutoa taarifa za vitendo vya ukatili na jumla ya wanaume 981 na watoto wa kiume 231 waliweza kutoa taarifa za vitendo vya ukatili. Lakini huduma mbalimbali zimeendelea kutolewa pamoja na unasihi pamoja na upimaji wa virusi vya ukimwi. Mimba za utotoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tumekuwa na changamoto ya mimba za utotoni. Kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Oktoba 2024, Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla ya wanawake 62,265 walikuwa wajawazito. Lakini kati ya hao watoto 50 wenye umri wa miaka 10 mpaka 14 walikuwa wajawazito na watoto 12,688 ambao wana umri kati ya miaka 15 na 19 walikuwa ni wajawazito. Kwa hiyo bado, Mheshimiwa Mwenyekiti, bado ni changamoto na tunaendelea kuhakikisha kwamba haya maeneo yote tunaendelea kuyadhibiti, kwa maana kuendelea kutoa elimu na kuboresha mazingira ya vituo vya kutolea.
Mkuu wa wilaya ya Babati Mheshimiwa Emmanuela Kaganda amewataka wanufaika wa mikopo ya halmashauri ya mji wa Babati kuzingatia na kufuata mafunzo waliopatiwa na maafisa maendeleo ya jamii kabla ya kupewa mikopo hiyo. Akiongea katika hafla ya kukabidhi hundi za mikopo hiyo katika ukumbi wa halmashauri ya mji wa Babati, Mheshimiwa Kaganda amewataka wanufaika hao pale wanapoona kuwa sintofahamu warudishe kwa maafisa maendeleo ya jamii ili waweze kupata maelekezo mazuri ya namna ya kuendesha shughuli zao ili kuweza kulipa mikopo hiyo kwa wakati. Aidha, Kaganda amewataka wanufaika hao kutambua fedha walizopatiwa si za hisani bali ni mikopo unaotakiwa kurejeshwa kulingana na utaratibu uliowekwa ili na vikundi vingine viweze kunufaika na mikopo hiyo ya asilimia 10 ya vijana, wanawake na makundi wenye ulemavu. Pia kwa upande wake mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Babati CPA Shaban Mpendru amesema jumla ya shilingi milioni 211 zilitengwa kwenye vikundi mbalimbali ikiwemo ni mikopo ya vijana, wanawake, huku akieleza kuwa kwa sasa hapakuwa na makundi maalum, aliyekuwepo alifariki kabla ya zoezi kukamilika. CPA Mpindu amesema shilingi milioni 211 tayari zipo kwenye vikundi ambavyo vimeundwa na kupata sifa. Kwa upande wao wanufaika wa mikopo hiyo kupitia risala yao wamekiri kupokea mafunzo yatakayowasaidia kupata uelewa zaidi kwenye uendeshaji wa shughuli zao, huku akitaja kuwa ofisi za maendeleo ya jamii zimekuwa zikiwapa ushirikiano kila wanapohitaji na watazidi kutumia ofisi hizo.
Mali bila daftari hupotea bila habari. Kwa hiyo tukazingatie sana mafunzo haya ambayo tumepewa, yatusaidie kupiga hatua kutoka hapo tulipo kwenda hatua nyingine. Sababu wengine walikuwa wakipokea tu hizi fedha wanagawana, kila mtu anaenda kwenye chaka lake. Ndugu zangu, hizi fedha tunazopewa sio sadaka, ni mkopo, lakini ni mkopo usiokuwa na riba.
Lengo na madhumuni ya serikali yenu ni kuona kwamba tunapiga hatua kutoka eneo moja kwenda eneo la pili. Tutasikitika sana kumwona mtu amechukua mkopo leo, alikuwa anahangaika ada ya mtoto, alikuwa hali milo mitatu, watoto walikuwa wamedhoofu, alafu baada ya miaka miwili tena yuko pale pale. Natamani tufike mahala mkichukua mikopo hii kwa muda ambao mlikuwa mmejipangia, mlipe. Baada ya kulipa, tunapoingia kwenye raundi nyingine, njooni mseme sisi tulikuwa mwaka uliopita tulichukua, raundi iliyopita tulichukua milioni 10, sasa hivi tumemaliza kulipa, tunataka milioni 40. Hatutamani kuona wale mliochukua mikopo baada ya hapo, kama alivyosema mwenyekiti, ukisikia gari la polisi linapita mtaani kwako, basi wewe unaenda kujificha ufunguni. Na pale ambapo mtakuwa kwenye biashara yenu imefika mahala mnapitia magumu, ni vizuri kurudi haraka kwa maendeleo ya jamii. Muelezeni ili wao watafute wataalamu wa kuja kukusaidieni ili muweze kutoka hapo mlipo muweze kufanya biashara zenu vizuri. Lengo ni kulea biashara zenu. Lengo ni kuona mnakuwa na mnafanikiwa.
Shilingi inaanzia pale unapoanza kuitumia. Narudia, shilingi inaanza pale unapoanza kuitumia. Hata kama una milioni 10, ukianza kusema leo ngoja nitoe shilingi 500,000, kesho unatoa 500,000, milioni 10, fanyeje? Mkopo uko pale pale. Tunaomba. Mwanzoni walikuwa wakienda tukiwapa hii mikopo, utaratibu ulikuwa umevurugika sana. Mheshimiwa Rais akaona njia nzuri, ngoja kwanza, hebu tu stop kwanza, aangalie njia sahihi ya watu kupata mikopo. Mikopo hii haina riba, ni mikopo ambayo tumeitoa ikiwa ni free, unatakiwa urejeshe kama ilivyo.
Jumla ya shilingi milioni 211 zinatolewa kwa vikundi mbalimbali, ikiwa ni mikopo kwa ajili ya vijana, akina mama na makundi maalum. Tumetenga mikopo katika makundi hayo matatu, lakini bahati mbaya kwa awamu hii hatuna makundi maalum. Tulikuwa na ombi la shilingi milioni 5 na laki 5, lakini kabla ule mchakato haujakamilika yule mwenzetu akatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo tuna makundi mawili tu ya vijana pamoja na akina mama. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikupe taarifa kwamba fedha zipo, tuna zaidi ya milioni 550 kwa ajili ya kukopesha vijana, akina mama pamoja na makundi maalum. Hii ni mwendelezo wa jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kuendelea kuwaletea maendeleo wananchi wake, nchi nzima ikiwemo halmashauri ya mji wa Babati.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama wanavikundi tumepewa mafunzo ya usalama barabarani, mafunzo ya kilimo biashara, mafunzo ya ufugaji biashara, mafunzo ya matumizi ya fedha, uongozi, utunzaji wa kumbukumbu, masuala ya marejesho, uwekaji wa akiba yani vikoba, pamoja na mikataba ya vikundi. Mafunzo haya yametufungua vichwa kwenye miradi yetu na yametujenga sana katika utekelezaji wa miradi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuahidi kuitumia mikopo hii katika miradi kusudiwa ili iweze kutunufaisha sisi kama wanavikundi pamoja na kunufaisha familia zetu na wanababati kwa ujumla.
Katibu Tawala Mkoa wa Mbeya Rodrick Mpogoro ameupongeza Wakala wa Nishati Vijijini REA kwa kuingia mkataba na mtoa huduma kampuni ya Oryx Gas Tanzania Limited ambayo itawahudumia vijiji vilivyopo ndani ya mkoa wa Mbeya kwa Kuuza kwa bei ya ruzuku mitungi ya gesi ya kilo 6 pamoja na vifaa vyake katika maeneo ya vijijini na pembezoni mwa miji. Mpogoro ametoa pongezi hizo leo Novemba 20, 2024 mkoani humo baada ya kuwasilishwa kwa taarifa ya utekelezaji wa mradi wa ugawaji mitungi ya gesi ya uzito wa kilo 6 iliyowasilishwa na mkurugenzi wa teknolojia na nishati jadidifu mbadala Mheshimiwa Advera Mwijage. Mheshimiwa Mwijage amesema serikali kupitia REA imetenga fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi ya kuhamasisha matumizi ya nishati safi ikiwemo gesi LPG katika maeneo ya vijijini pembezoni mwa miji.
Katika mkoa huu tunayo miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya ujenzi wa miundombinu ya nishati safi ya kupikia katika magereza yaliyoko katika mkoa huu, lakini pia katika Jeshi la Kujenga Taifa katika kambi zilizoko katika mkoa huu. Lakini mradi mwingine ambao unaendelea kwa level ya wananchi ni ule mradi wa kusambaza mitungi ya gesi, ambapo katika mkoa huu kampuni iliyopewa kazi hiyo ni kampuni ya Oryx na itagawa jumla ya mitungi 19,530 katika wilaya 5. Unajua mkoa huu ni mkubwa kwa sababu zipo wilaya ambazo zina halmashauri mbili. Kwa hiyo ukiangalia kwa mgao ndio maana wamepata mitungi 19,530. Sisi kama Wakala wa Nishati Vijijini tuko tunaendelea na kutekeleza miradi mingine ambayo itakuwa ni miradi ya majiko banifu, ambayo hii ni miradi ambayo itatumika kwa sababu ya kile kipindi cha mpito. Hiyo mwaka 2034 wananchi wote kufikiwa nishati safi ya kupikia kwa maana 80% ni kazi ambayo ni endelevu na inahitaji mikakati ya aina mbalimbali. Kwa hiyo tunaweza kuwa tunakwenda kufikia 80% tukipunguza hewa ya ukaa, lakini pia lazima tuwe na mbinu mbalimbali ya kusaidia kupunguza hata matumizi ya kuni na mkaa ambayo yanaendelea kwa sasa hivi, ili tusiendelee kukata miti kwa kiwango ambacho tunakata kwa sasa hivi.
Kwa eneo hili la nishati safi, tuwapongeze nyinyi REA pia kwa kupewa ile nafasi, lakini pia ipo miongozo ambayo ofisi ya makamu wa rais na wenyewe wanaisimamia na wametutembelea kama ofisi ya makamu wa rais, na yapo maelekezo ambayo wametupa ya kuhakikisha kwamba wananchi wanatoka kwenye nishati chafu kwenda kwenye nishati safi na salama. Kwa hiyo tunashirikiana pia na ofisi ya makamu wa rais katika kuyasimamia na kuyatekeleza.
Shirika lisilo la kiserikali la The Same Qualities Foundation chini ya mkurugenzi Daktari Peter Mabula imetoa jezi kwa timu ya soka ya vijana Kigutu, jimbo la Bururi nchini Burundi. Msaada huu ambao ni jozi tatu za rangi tofauti tofauti ni katika jitihada za kueneza elimu juu ya mdomo wazi Afrika na duniani kote.
Hapo sasa na balo na huyu
Tukurutungurura.
Eh?
Taarifa hiyo kutokea kule Burundi na tukamilishia taarifa hizi za jioni, mtazamaji wa SQF TV. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, jina langu ni Pendo Gordon, nikutakie majukumu mema.